فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tunaendelea na maneno ya Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili. Ameendelea kwa kusema, warawa Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal fi kitabihi al-musamma bis-sunnah fi mawadi' adidatin an abihi annahu qala. Na Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal amepokea katika kitabu chake alichokiita As-Sunna, katika sehemu chungu nzima kwenye kitabu chake kutoka kwa baba yake Ahmad ibn Hanbal kwamba amesema Abdullah kwamba sami'tu abi yaqul, nimemsikia baba anasema, man qala alqur'anu makhluqun fahuwa kafirun indana lianna alqur'ana min ilmi llahi wa fihi asma'u llahi azza wa jalla, atakayesema Qur'ani imeumbwa huyu ni kafiri kwetu sisi, kwa sababu Qur'ani ni katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani ya Qur'ani kuna majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala innahu sami'ahu yaqul, na akasema Abdullah kwamba amemsikia babake anasema, idha qala ar-rajulu al-ilmu makhluqun fahuwa kafir, ikiwa mtu atasema elimu imeumbwa huyu atakuwa ni kafir. Liannahu yaz'umu annahu lam yakun lahu ilmun hatta khalaqa, kwa sababu atakuwa anadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa na elimu mpaka akaiumba. Kisha shekhe akasema, walhaqu anna alhaqa bi anna alquran inma huwa ma'lumun lillahi ta'ala wa laysa huwa nafsuhu ilmuhu dhati, na haki ni kwamba Qur'an siyo elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya dhati yake, bali Qur'an ni ma'lum, ni kitu ambacho kinafahamika na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu na anaijua Qur'ani, kwa hivyo inaingia katika mambo yanayojulikanwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'lumatuhu la yuhsiha ghayruhu, na anayoyajua Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kuyadhibiti. Fa inna kulla dharratin fil kauni bidaqaiqiha wa mushtamalatiha min ma'lumatihi ta'ala, kwani kila kitu katika ulimwengu kiwe kikubwa kiwe kidogo kidogo kuliko kidogo, basi kitu hicho ni katika vitu vinavyojulikanwa na kufahamika na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yani hadha annaha qadima, na kwa sababu kuwa vitu hivi vinajulikana na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala, haimaanishi kwamba vitu hivi ni vya tangu. Kama annahu la yumkinu an yuqala bi anna alqur'ana huwa ilmuhu dhati, kama vile ilivyokuwa haiwezekani kusema kwamba Qur'ani ndio elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kidhati, lidhuhuri tafriqati badahatan, kwa sababu tofauti inaonekana wazi wazi iliyopo baina alilmi wal ma'lum, baina ya kujua na kinachojulikana. Kama huwa ma'lumun dhuhuru tafriqati baina alqudrati wal maqduri alayhi, kama vile ilivyokuwa inajulikana kwamba kuna tofauti baina ya uwezo na kile kinachowezwa, wa baina as-sam'i wal masmu', na baina ya kusikia na kinachosikiwa, wa baina al-basari wal mubsar, na baina ya jicho au baina ya kuona na kinachoonwa, wa baina al-iradati wal murad, na baina ya matakwa na kile kilichotakwa. Insha Allah leo tuishie hapa.
Tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت